Na mtazamaji, na moja kwa moja mie na kunjua jamvi hili na taarifa kutokea kaunti ya Bungoma inayofungamana na masuala ya elimu, ambapo waziri wa elimu Profesa Ezekiel Machogu hii leo ametangaza matokeo ya mtihani wa KCPE, huku mwanafunzi wa kwanza akijizolea alama 428, alama ya chini ikilinganishwa na mwaka jana ambapo mwanafunzi wa kwanza nchini alijizolea alama 431. Kwa mengi zaidi nampisha mwanahabari wetu Claire Nyako.
Shule nyingi hasa za umma zilisubiri zaidi ya masaa 4 katika kaunti ya Bungoma kupokea matokeo ya mtihani wa KCPE baada ya waziri wa elimu Ezekiel Machogu kutangaza rasmi matokeo hayo ya mwisho wa mtaala wa 844. Shule ya msingi ya Bungoma DEB iliyo mjini Bungoma, walimu na wazazi walighadhabishwa na namna ya kupata matokeo. Kufikia saa 10 jioni walikuwa wamepata matokeo ya wanafunzi sita. Katika shule ya msingi ya Moi DEB iliyoibua hisia mseto katika mtihani wa mwaka jana, mwalimu akilia kwa sababu ya matokeo duni, pia walikabiliwa na changamoto za kupata matokeo.
And even we thought widely that we were going to produce the best child in Kenya. But that one, unfortunately, having known the best child so far, we have lost that contest. Otherwise, kuna matumaini mengi sana. Ninaomba wazazi wetu wameelewa kwamba changamoto ambayo tunapitia ni nchi mzima, sio ya hii shule peke yake. Pia na wanafunzi wetu, I ask them to be patient.
Hata hivyo, baadhi ya shule ziliandikisha matokeo mema. Ile ya kibinafsi ya Marell, mwanafunzi wa kwanza akidedea na alama 416, huku ikisajili wanafunzi zaidi ya 10 waliopata alama zaidi ya 400.
Naitwa Bwana Jesse Lumbasi, mwalimu wa darasa. Ukweli ni kwamba tumefurahia matokeo haya na tulikuwa tunatarajia matokeo mema kwa kazi tuliifanya kwenye darasa hilo, tulitarajia matokeo mema. Mimi kama mwalimu wa darasa nina furaha fokofoko kama si riboribo kwa ajili ya matokeo hayo. Kila ambacho na ningeambia tu wazazi, wale ambao wamekuwa wazazi mahali hapa, wanafunzi wao, watoto wao wamefanya mtihani, wahakikishe kwamba watoto wao wamejiunga na kidato cha kwanza na wanaendeleza masomo yao.
We expected to perform well, and indeed we have done so well. We had a total of 30 candidates for the KCPE 2023. Out of the 30, so far we have received results for 15 candidates, and out of the 15, we have 12 who are 400 and above. The top candidate has 416 marks. We appreciate God, we appreciate the staff and all the stakeholders for the team spirit that we put in as a school. We also want to appreciate our directors. They were there for us throughout the year. They were there to support this team that is behind me, the teachers, the pupils themselves, they played their part, and we are happy as a school we got what we deserved.
Nikiarifia runinga ya Magharibi kutoka kaunti ya Bungoma,